وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد، أيها المؤمنون، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. خطبتي سميتها من هنا بدأنا وإلى هنا انتهينا. Khutba yangu ya leo nimeipa anwani inayosema hapa ndipo tulipoanzia na hapa ndipo tulipoishia. Isharatun ila ma badana bihi min khutabi ashhur al-hurum min bidayati bina'i baiti llahi al-haram wa musharakatu Ibrahim alayhi salam wa usratihi fi taasisi ibadati al-hajj wa nihayatu nabiyyina Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam fi khutbati al-wadaa. Nimeita hutuba hii kwamba hapa ndipo tulipoanzia na hapa ndipo tulipoishia, nikiwa naashiria kwamba kwa wale tuliokuwa pamoja na walillahi alhamdu, hutuba hizi zipo katika hifadhi. Ulipoingia mwezi wa Dhulqaada ambao ni mwezi katika miezi mitukufu, Dhulqaada na huu tulionao Dhulhijja na mwezi unaokuja baada ya huu mwezi wa Muharram, tulikusudia tutazungumzia asli ya msikiti wa Maka na ushiriki wa Nabiyullah Ibrahim na familia yake katika kuasisi ibada ya hija na kwenda mpaka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambaye kadhia hii iliishia kwake siku kama ya leo miaka 1444 iliyopita. Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam alitoa khutbatul wadaa. Kwa min huna ibtada'na, niliposema hapa ndipo tulipoanzia, nikiashiria kuasisiwa nyumba tukufu ya Maka na Nabiyullah Ibrahim na yale yote yaliyotokea baada ya hapo mpaka kuja kwa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Na Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam mwishoni mwa uhai wake alitoa khutbatul wadaa, na Abdullah ibn Umar radhiyallahu ta'ala anhuma anasema kunna nusamiha bi khutbatil wadaa wama nadri ma khutbatul wadaa. Sisi ile khutba aliyotoa Mtume sallallahu alaihi wasallam tuliita ni khutba ya kuaga, hali ya kuwa tujui ni nini maana khutba kuaga, na ni kweli ilikuwa khutba kuaga. Yani walianza kuwa na isharati kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anamaliza, anauaga mtu umma wake kwenye khutba ile, hali ya kuwa hawajui kwamba ni kweli Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anaaga katika khutba ile. Ikhwani fil iman, min huna ibtada'na, hapa ndipo ambapo tulianzia. Nabiyullah Ibrahim alipokuwa katika maisha yake ya ndoa, alipofika miaka 15 ya ndoa pasina kupata mtoto, akasafiri kwenda zake katika maeneo ya Masri, akitokea maeneo ya Kanaani, Iraqi, akiwa na mke wake mama yetu Sara. Wanazuoni wa tarikh wanamtaja kwa munasaba huu, huyu mama alikuwa ni mama mrembo sana, alayha salam. Walipokwenda kule, mfalme wa nchi ya Masri wakati ule alipewa taarifa kwamba kwenye nchi yako amekuja wageni, miongoni mwa wageni kuna mwanamke mmoja imraatun hasna, mwanamke mrembo sana. Na kawaida wafalme wanawake wazuri wote wanataka wawe wa kwao. Akapatwa na tamaa za kibinadamu, amtaka yule mwanamke. Tarikhi inataja kwamba kila mfalme yule alipokuwa anamkaribia mama yetu Sara, ikawa panapatikana kizuizi ambacho yeye mwenyewe alikuwa anashindwa kujua ni nini kinachozuia. Mwisho akayakinika kwamba huyu mwanamke ni mcha Mungu na hili nalolitaka kwake haliwezekani. Akatoa zawadi ya kumpa mama yule mjakazi ambaye anaitwa Hajar, mama yetu wa pili huyu alayhi salam. Wakajikusanya Ibrahimu alayhi salam pamoja na mke wake na mjakazi wao, wakirudi zao katika maeneo yao. Na mama yetu Sara alayha salam alipofika kule akaona kwamba muda umepita wa ndoa, hawapati mtoto, na huyu mwanamke anaweza akafaa kwa ajili ya kumzalia Nabiullah Ibrahimu alayhi salam. Pigia mstari hapo. Ametoa mjakazi wake kumpa mume wake kwa lengo la kwamba wapate watoto. Lilipofanikiwa hilo, Ibrahimu alayhi salam alipomtumia kimwili yule mjakazi, mjakazi kweli akapata mimba. Alipopata mimba na akazaa mtoto, mama yetu Sara akapatwa na wivu wa kina mama. Mimi nimekaa miaka 15 kwenye ndoa sijapata mtoto, wewe umeolewa juzi tunazaa. Ikaanza mikiki mikiki pale ndani ya nyumba. Abdullah ibn Abbas radhiallahu ta'ala anhuma kwenye riwaya iliyo ndani ya Sahihu al-Bukhari anasema awwalu mattakhadhati an-nisa'u al-mintiqa min qibali ummi Ismail tu'fi atharaha an Sara alayha salam. Mwanzo akina mama kuvaa hii mikanda katika maeneo ya tumboni, mwanzo kabisa ilitokea kwenye tukio la Ummu Ismail ambaye ni Hajar alayha salam. Alivaa ule mkanda akiwa anafunga gauni lake vizuri, tu'fi atharaha an Sara. Alikuwa ameamua kuondoka kuikimbia nyumba ya mama mwenye nyumba kwa sababu ya fitna za kina mama. Anafunika athari ya kanyagio zake kutokana na ile nguo alivyoifunga vizuri, ili akipita iwe inafunika athari za nyayo, Sara asijue kwamba amekimbilia wapi, asije akamfuata akaenda kumdhuru. Ikhwani fil iman, naomba mzingatie vizuri sana maelezo haya. Hivi mnajua nyinyi kwamba tukio hili linakwenda kutengeneza hii familia iasisi ibada hii ya hija ambayo mnakwenda kuhiji miaka yote kwenye kumbukizi ya miaka isiyokuwa na idadi. Yaani huku tunakoanzia wivu wa wanandoa wawili, panakwenda kutengenezeka familia bora itakayopatikana mtume wa mwisho ndani yake, kwenye kipindi kigumu na matukio ambayo hayasawiriki kiakili, lakini Allah ndo alitaka hivyo. Tunapoendea maamrisho ya Allah azza wa jalla, matakwa yake, tunatakiwa tuwe tumesalimu amri kwake kwa lolote analolitaka Allah azza wa jalla, na katika zama zetu analolitaka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yawezekana taswira yako ya kiakili inasema hili haliwezekani, kwa nini iwe hivi? Lakini muda kuwa ndo matakwa ya Allah azza wa jalla, inatakiwa upokee hayo kwa taslim, unyenyekevu. Ibrahimu alayhi salam kwa kutaka kutuliza mambo nyumbani ili bi mkubwa naye aendelee kuishi kwa amani, pamoja na kwamba yeye ndiye aliyefanya kheri hiyo ya kumtoa mjakazi wake kwa khiari yake, tena kwa lengo hili hili kwamba mjakazi huyu apate mtoto. Mtoto alipozaliwa yeye ndo akawa adui wa kwanza ule mtoto. Rahmatullahi alayhima, Allah warehemu wote. Huu ni ubinadamu, na hata kama utakuwa mcha Mungu kwa kiwango gani, bado nafasi ya ubinadamu ipo. Angalia changamoto mnazokutana nazo wakati mmeamua kutekeleza matakwa ya Allah subhanahu wa ta'ala katika kuongeza mke. Na mimi niwaambieni, miongoni mwa wasaili za da'wa, namna gani tutaikuza da'wa, tukiweka hapa mezani njia za kukuza dawa, miongoni mwazo ni kuongeza wake. Naam, kwa sababu huyu mwanamke anapokuwa chini yako wewe mtu wa dini, maanake umeongeza watu wa dini. Anapozaa mwanamke huyu, hao watoto watakuwa ni watoto wetu, watoto wa kwao watakuwa watoto wetu. Kwa hiyo hii ni wasila miongoni mwa wasila za kukuza dawa, lau kama inatumika vizuri. Sasa lau kama kina mama wangekuwa wanalielewa hili, bali niseme lau kama wangekuwa na malengo ya kidini kama tulivyo sisi, hili lingekuwa sio tatizo. Lakini niwahakikishieni, kwenye sheria dini ya Uislamu ukewenza unaitwa dharair. Nini maana dharair? Ni wenye kudhuriana. Kwa hiyo inathibitisha kabisa kwamba hawa wawili wanapokaa pamoja usalama ni mdogo sana, na ndio maana baadhi ya ahlul ilm wakapendelea kwamba unapooa zaidi ya mke mmoja aweke majumba tofauti, ili kila mmoja awe kwake na amani ipatikane. Mara nyingine huwa matatizo yanapatikana kwa kukaa pamoja.
Ibrahimu alayhi salam akamchukua mke wake mdogo akiwa na mjakazi, akiwa na mtoto mdogo ambaye ametoka kumzaa. Huyu mama aliyotoka kwenye uzazi, sawiri, mwanamke aliyotoka kuzaa, ana hali gani? Anachukuliwa huyu mama, anakwenda kupelekwa katika eneo la Maka iliyopo Maka ya leo. Wakati huo hapajulikani kama patajengwa msikiti wa Maka, haijulikani patatengenezwa kisima cha Zamzam, haijulikani kwamba matendo atakayofanya huyu mama pamoja na Nabii Ibrahim yatatengeneza ibada yote ya hija mnaohiji. Ibada yenu yote ya hija mnaohiji sasa hivi ni matendo ya Ibrahimu, mke wake na mtoto wake. Neema iliyoje kwa familia hii ambayo Allah Azza wa Jalla aliamua iwe ni kiigizo cha ibada. Yaani aliamua Allah Jalla wa Ala kwenye kadari yake mfano wa kuigwa kwenye ibada yake tukufu, nguzo moja wapo katika nguzo ya Uislamu, ibada ya hija. Namna yake ya kuweka ibada hii ni matendo ya Ibrahimu, mke wake mdogo huyu mjakazi Hajar, pamoja na mtoto wao Ismail. Tataja kwa haraka haraka vipengele hivi kwa sababu haya ni marudio, lakini kuna sehemu ambayo ndo hasana ikusudia kwenye hutuba hii, sehemu mpya. Tayibu ikhwan. Kwa hiyo wakachukuliwa wale wakaenda kuwekwa katika eneo lile, wakiachiwa kiriba cha maji pamoja na kasha la tende. Ibrahimu alayhi salam thumma qafa muntaliqan, ameondoka akiwa amenyanyuka akiwa anaondoka, kamwacha yule mke wake pamoja na mtoto wake. Fatabi'atuhu ummu Ismail, anasema Abdullahi ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma, akafuatwa yeye na mama yake Ismail akimwambia, lima tatrukuna hahuna bihadha alwadi alladhi la shay'a fihi wala la insa fihi wala shay. Hivi mume wangu, inakuwaje unatuacha hapa katika hili jambo ambalo halina mtu wala halina chochote? Ibrahimu akawa anaondoka hajibu. Ukipewa wewe hukumu, hukumu. Na changamoto tunazozipata sasa hivi kwamba mume ukishaoa tu we ni mbaya wa kila kitu, hata heshima yako ambayo ipo kwenye jamii inaanza kuharibiwa. Mke wako anaweza kawa ndo adui yako wa kwanza kukutangazia ubaya ambao huenda hauna. Je, lingekuwa tukio kama hili, unakwenda kuacha sehemu unaondoka zako kama alivyofanya Nabiullah Ibrahim, ingekuwaje? Huenda kwenye magazeti yote ya kesho, kwenye front page pale kurasa mbele, ingekuwa angalieni jimwanamme lilioamua kuoa wake wengi wakati uwezo wa kukaa nao hana. Angalieni mwanamme ambaye anapenda mke mkubwa kuliko mke mdogo. Angalieni mnalazimisha, mnang'ang'ania kuoa wakati uwezo wa kukaa na wake wenu hamna. Angalieni, angalieni, angalieni. Ibrahimu akaulizwa, unaondoka hapa unatuacha kwenye jangwa hili, inakuwaje? Ibrahimu akawa anaondoka wala hajibu. Mwisho yule mama akamwambia, Allahu amaraka bihadha, je, ni Allah ndio ambaye kakuamrisha utufanyie haya? Ibrahimu akasema naam. Jibu moja tu, ndio. Yule mama, tunaombeni kina mama, mtusaidie kwenye wema na uchamungu, mtusaidie kwenye imani. Jamani, tunakusudia wote, lengo letu ni moja. Haya ni mapito tu, wakati mwingine anaumiza, lakini ndio dini yenyewe ilivyo. Msitutengezee mazingira kutuchafua na kutuharibia. Mkifanya hivyo mnalikwamisha ili jambo la dini. Wewe unatengeneza uadui na mume wako wakati huyu mume alioa kwa ajili ya dini. Umjue mnacho kikwaza hapa ni hii dini. Yule mama alipoambiwa maneno haya, na tunaombeni muwe mnasema kama hivyo kwa uchamungu wenu na tawakuli zenu kwa Allah. Yule mama akasema, idhan lan yudayyi'ana Allah, kama kweli Allah ndo kakuamrisha ufanye hivi, Allah hatatupoteza, we nenda, si tuacha. Lile jangwa lilikuwa pori pori pori, kwa maana ya pori, halina chochote isipokuwa watu wawili, mama mzazi pamoja na mtoto wake mchanga. Ibrahimu akaondoka mpaka alipofika katika Thaniyatul Wadaa, eneo la mpaka la kuondokea, akageuka kuelekea eneo lililopo Kaaba leo hii, akasoma maneno haya: Rabbi inni askantu min dhurriyyati biwadin ghairi dhi zar'in 'inda baitika almuharram rabbana liyuqimu as-salah faj'al afidatan minan nasi tahwi ilayhim warzuqhum min ath-thamarati, mpaka mwisho wa aya katika sura Ibrahim. Ewe Allah, mimi nimeacha familia yangu Kwenye jangwa ambalo halilimwi, halina mazao, halina lolote, eneo ambalo patajengwa nyumba yako tukufu ya Maka. Ewe Allah, jalia nyoyo za watu zielekee kwao. Allah kajibu dua hii ya Nabii Allah Ibrahim. Nyoyo za watu duniani sasa hivi takriban watu milioni 16 wamehudhuria katika eneo la karibu nchi 116 zimepeleka maujaji kwa taarifa iliyotolewa mwaka huu na kamati ya hija, takriban nchi 116 duniani zimepeleka maujaji katika eneo hili. Faj'al afidatan minan nasi tahwi ilayhi, akawaombea dua Allah waruzuku katika matunda mbalimbali na vyakula. Na sisi huku tunaolima, ukienda kule kuna vyakula ambavyo kule unavikuta kwenye wanakolima vipo, kwa sababu wakulima wote duniani vyakula vyao wanapeleka wapi? Pale. Ikhwani fil iman, yule mama alikaa pale, ikatokea kuhangaika baada ya kusha kwa maji na tende, anahangaika kutafuta chakula cha mtoto, ikatokea ibada ya sa'i baina Safa wal Marwa. Hii sa'i ambayo tunafanya maujaji leo baina Safa wal Marwa ni matendo ya huyu mama, alikuwa anahangaika kwa ajili ya mtoto wake, na mwisho alipokuja malaika akapiga mbawa zake, na katika riwaya akapiga miguu yake chini, ikatokea kisima cha Zamzam ambacho mpaka leo tunajivunia Waislamu, chimbuko lake ni kadhia huyu mama na mtoto. Lakini baada ya hapo Nabiullah Ibrahim alikuja kumtembelea mtoto wake mara nne ambazo zipo katika maelezo yalipo ndani ya Qur'ani pamoja na hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mara ya kwanza alipokuja kumtembelea ni ule umri ambao mtoto alianza kutoka kwa ajili ya kwenda na baba yake, ambapo Allah Jalla wa Ala anasema falamma balagha ma'ahu as-sa'ya qala ya bunayya inni ara fil manami anni adhbahuka fanzur madha tara. Ikazaliwa ibada ya kuchinja. Mwanangu, mimi naona kila wakati inakuja ndoto kwamba mimi nakuchinja, unasemaje? Mtoto akamwambia babake, ya abati fa'al ma tu'mar satajiduni insha Allahu minas sabirin. Unaweza? Huyu mtoto alimpata akiwa na umri wa miaka 90 na 96 inasemwa. Na huyu mtoto alipofikia umri huu wa miaka 13, ambapo ndo kuna mapenzi na manfaa ya mtoto, baba yake anaamrishwa na Allah amchinje mtoto huyo wa pekee. Na anamwambia mwanae kwamba nimeamrishwa nikuchinje, na mtoto akasema ya abati fa'al ma tu'mar, ewe babangu fanya ulichoamrishwa, satajiduni insha Allahu minas sabirin. Baba, wenye kuamrishwa kuchinja watoto wao wakakubali wapo? Watoto waliotakwa na Mola wao wachinjwe kwa ajili ya Allah wapo? Allah tabaraka wa taala akatuwekea ibada ya kuchinja kwenye ibada hii, kwenye siku ya leo. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwenye hutuba yake aliyotoa, miongoni mwa maneno anasema awwalu ma nabda bihi salah thumma nadhhabu fananhar. Jambo la mwanzo tunaanza nalo ni kuswali, kisha tunatoka tunakwenda kuchinja. Kuchinja huku lau kama kungebakia kwenye asili yake, kwenye asili yake ni kwamba tungetakwa kila mwaka au kwa mara moja kwa mwaka mtu amchinje mtoto wake. Tungeweza? Ibrahim alikubali kumchinja mwanaye, na mtoto alipopewa bishara ile alikubali kuchinjwa na babake. Sasa sisi tumebadilishiwa kuchinja, tunachinja sisi mbuzi au kondoo. Hivi thamani ambayo ilikuwa ya mtoto wa kipekee inafanana na thamani ya 100,000, 150,000. Eti hata huku kuchinja hii 100,000, 150,000 watu wataki kuchinja pia. Sasa ni watu wa vipi? Narudia tena kusema, lau kama sheria ya kuchinja ingebakishwa vile vile kama ilivyo kwenye asili, tukaambiwa kwamba kwenye uhai wako chinja mwanao mmoja, hawa watoto wangekuwa najua kama ndio wa kuchinjwa, sijui kama wangebakia majumbani. Ingekuwa mtafutano kweli kweli baina ya wazazi na watoto. Hii ibada huenda sasa hivi ingekuwa ishakufa. Alikuja mara ya pili akamkuta mtoto wake amekwisha kuoa, na wakati huo mama yake mzazi, yani mama yake Ismaili, amekwisha kufariki. Alipokuja akamkuta mke yupo ndani, mume amekwenda kutafuta maisha. Akamuuliza, mnaishi vipi? Yule mama akasema maisha magumu, tabu tu, hali mbaya na nini. Yule mzee akamwambia, amekuja hapa mtoto wako, amekuja mzee fulani, mwambie akija mume wako amekuja mzee fulani, afu mwambie abadilishe kizingiti cha nyumba yake. Aliporudi Ismaili, alipopewa bishara ile, akamwambia huyo mzee alikuja ni baba yangu mzazi, na kizingiti cha nyumba ni wewe, baba yangu ameniambia nikuache, nenda kwenu. Tunaliweza hili pia?
Naam, pamewekwa kigezo kwenye dini. Baba yako mzazi akiwa kama Ibrahimu alayhi salam akakwambia umwache mtoto wako kwa vigezo vile umwache mke wako kwa vigezo vile ambavyo alitumia Ibrahim, ni wajibu kidini kumwacha mke wako kwa amri ya baba yako, lakini kwa sharti huyo baba yako kama Nabii Ibrahim. Ndio alipoulizwa Imam Ahmad kwamba baba yangu amenitaka nimwache mke wangu, je, nimwache? Imam Ahmad akamwambia usimwache. Akamwambia mbona kuna tukio la Ibrahim alimwambia mtoto wake amwache mke wake. Imam Ahmad rahimahullah akamuuliza yule muulizaji, baba yako yupo kama Ibrahim? Akiwa baba yako yupo kama Ibrahim, mwache mke wako, lakini kama yupo kama Ibrahim, wala usimwache mke wako. Umar pia alimwamrisha mtoto wake Abdullah ibn Umar amwache mke wake, na Abdullah ibn Umar alimwacha mke wake kwa ajili ya taa baba yake. Haya yote tunaweza kuyatekeleza kwa ajili ya Allah, au dini zetu sisi ni za kuchagua katika baadhi ya maeneo? Akaja tena mara ya tatu akamkuta mke mwingine wa pili aliyomuoa. Yule mke alipofika pale, Nabii Ibrahim akauliza kama alipouliza mwanzo, yule mama akajibu vizuri, akamwambia tunaishi vizuri, chakula chenu nini? Akamwambia ni maji na nyama. Akamwambia Allah kubarikini katika chakula hicho. Mwisho akaondoka, lakini akaacha ujumbe kwamba mwambie akirudi mume wako athibitishe kizingiti cha nyumba yake. Aliporudi, alipopewa taarifa hizo, akasema huyo ni baba yangu na ameniambia nikubakishe wewe, wewe ni mke mwema. Na baada ya hapo akaja tena Nabiiullah Ibrahimu mara ya nne kwa ajili ya kuja kukarabati nyumba ile tukufu. Na angalia kwenye tukio hili, anamwambia mtoto wake, inna hahuna baitullahi amarani Allahu an abniyahu, hapa pana nyumba ya Allah, Allah kaniamrisha nijenge, hal tu'inuni alayhi, mwanangu utanisaidia? Akasema baba yangu nipo pamoja na wewe. Riwaya inasema kana Ismailu yanqulu alhijara wa Ibrahimu alayhi salam yabni, mtoto mtu alikuwa anabeba mawe, Ismaili anabeba mawe anampelekea baba yake, na baba yake anajenga nyumba ile. Mimi nikifikiria hili na hii kadhia ambayo tunapigia kelele kila siku, jamani, jengeni nyumba ya Allah, ijengeni nyumba ya Allah. Je, ingekuwa mimi ndo mnajenga afu nakwambia ubebe mawe, ungekuja ubeba mawe? Leo hii tunajivunia nyumba tukufu ya Maka. Huu msingi walijenga hawa watu wawili, wa idh yarfa'u Ibrahimu alqawa'ida min albayt wa Ismailu rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Aliponyanyua misingi ya nyumba tukufu ya Maka, Ibrahim na mtoto wake Ismail wote kwa pamoja wakasema, ewe Allah, tukubalie matendo yetu, hakika wewe ni msikivu na wewe ni muone. Ikhwani, tunapiga kelele kila siku, tujengeni nyumba ya Allah, tujengeni. Wallahi, ana uqsim billahi, kinachokwaza hapa ni sheitani, kwa sababu sheitani anajua hii nyumba ikijengwa namna gani waja wa Allah wataongoka, kama vile Allah alipotujalia kupata usimamizi wa baadhi ya maeneo ambayo tulisimamia na natija kubwa iliyopatikana kwenye dini. Shetani hapendi hili, ndio maana analichelewesha. Nitasema mengine mwishoni mwa hutuba kuhusiana na kadhia hii. Ikawa kadhia ya Nabiiullah Ibrahim na Nabiiullah Ismail imeishia hapo. Nyumba ile iliendelea kusimamiwa na watoto wawili wa Ismail, na baada ya hapo akaingia kabila la Jarahim, baada ya hapo akaingia kabila la Khuzaa, lakini mwisho kabisa akarudi Qusay babu yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na akarudi kupitia kwa huyo babu yake akaja Kilab, akaja Abdul Muttalib, akaja Abdullah ndio baba yake mzazi Mtume Muhammad, akaja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ulipofika mwaka wa 10 tokea amepewa utume Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bali mwaka wa 13 akafukuzwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika usimamizi na katika ufanyaji wa ibada eneo lile tukufu la Maka. Ikhwani fil iman, hivi baina Abu Jahali na baina Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nani ana haki ya kusimamia Maka? Abu Jahali na Mtume Muhammad, nani ana haki ya kusimamia Maka? Lakini anapotaka Allah kadari yake, pamoja na kwamba mtume yeye ndo alayhi salatu wassalam mstahiki wa Maka, la uqsimu bihadha albalad wa anta hillum bihadha albalad, lakini alifukuzwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, idh yamkuru bika alladhina kafaru liyuthbituka au yaktuluka au yukhrijuka. Wanakupa option moja ya mambo matatu, ima wakuue au wakufunge au wakufukuze. Wayamkuruna wayamkuru Allah, wakapanga ila na Allah akapindua ila zao, wallahu khairul makirin. Akatoka Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye eneo ambalo yeye ndo mstahiki na familia yake. Abu Jahali hahusiki pale, wala Abu Lahab hahusiki pale.
Akaondoka zake akaenda uhamishoni miaka 10, miaka 8, akarudi tena katika mwaka wa 8 akaufungua mji wa Maka, akauacha wazi mji wa Maka kwa ajili yetu. Mpaka leo tunakwenda kwa gharama ndogo tu, lakini wao walitimuliwa na wakawa hawawezi kuingia katika mji wa Maka muda wote huo. Ikhwani fil iman, alikwenda kufungua mji wa Maka mwaka wa 8 Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na mwaka wa 9 alimtuma Abubakar Siddiq aende akahiji, na mwaka wa 10 akaenda kuhiji yeye mwenyewe, ikaitwa Hajjatul Wadaa, hija ya kuaga. Na hutuba aliyotoa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ikaitwa khutbatul wadaa. Naam, Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye hutuba hii alitoa hutuba tatu tofauti. Hutuba ya kwanza alitoa katika viwanja vya Arafa, na hutuba ya pili aliitoa katika siku viwanja vya Arafa mwezi 9 kama jana hivi, na ilikuwa ni siku ya Ijumaa. Hutuba ya pili aliitoa mwezi 10 yauma nahari kama leo, baada ya salatul Eid alitoa hutuba kama hivi. Na hutuba tatu aliitoa katika ausati ayami Mina, siku ya katikati kwenye yale masiku ya Mina, kwa maana mwezi 11 hivi alitoa hutuba nyingine ya tatu. Na kwa ujumla wake hutuba hizi zimeitwa khutbatul wadaa, na ndio kitu ambacho nataka nizungumze na nyinyi kwenye hutuba hizi. Lakini kabla sijazungumza hii hutuba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, nataka niwaambieni, angalia historia ya Ibrahim kuanzia alipoanzia, nilipoanza kuelezea mpaka hapa, ina ubudiyya kamila lillahi baina al-abdi wa rabbih. Ukiangalia hutuba maisha haya kuanzia tulipoanza kuelezea mpaka hapo, ina utumwa kamilifu wa Allah baina mja wake kuwa mtumwa na kumtumikia Mola wake. Kila walichoambiwa watumwa hawa walikuwa hewala hewala hewala, hata kwenye mambo ambayo kikawaida usema hili linawezekana, lakini hawa walikuwa wameitikia na kutii. Ikhwani fil iman, laqad kana lakum fi Ibrahima, nyinyi mnao katika kwa Nabiyullah Ibrahim uswatun hasana, kiigizo chema. Wazee, mzee mwenzenu Ibrahimu huyu, nyinyi mko wapi alipo Ibrahimu? Vijana, mtoto mwenze, kijana mwenzenu Ismaili huyu yupo tayari kuchinjwa kwa ajili ya Allah, nyinyi mpo wapi na Ismaili? Wakina mama, mama mwenzenu huyu kaachwa katika pori akiwa na mtoto mchanga, hajaacha isipokuwa na tende tu pamoja na kiriba cha maji, lakini akakubali kwa ajili ya Allah. Hivi tupo kama hivi alivyo? Ayuhal mu'minun. Sehemu ya pili ya khutba ambayo aliitoa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sehemu kubwa ya khutba hii kama mtakavyokuja kuona, ilikuwa inaangalia mahusiano mema baina ya mtu na mtu, kwa baba yake, babu yake na baba yake. Ilikuwa imejenga ubudiyya kamila baina al-abdi wa rabbi, utumwa kamilifu baina mja na Mola wake. Sehemu ya pili ya kuaga Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ukiangalia hutuba yake sehemu kubwa ilikuwa inaangalia mahusiano baina ya watu na watu. Chukua hizi sehemu mbili uende peponi. Tengeneza ubudia kamila baina yako na baina Mola wako. Uwe ni mtu wa sam'an wa taa. Akisema Mola wako sema nimesikia na nimetii, natekeleza. Akisema Mtume sallallahu alaihi wasallam sema nimesikia na nimetii. Alafu jiwaidhi kwa hutuba hii aliyotoa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tengeneza mahusiano baina yako na jamii yako chini ya vivuli vya maneno haya ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qala sallallahu alaihi wa sallam, inna dima'akum wa amwalakum wa a'radakum alaykum haramun ka hurmati yawmikum hadha fi shahrikum hadha fi baladikum hadha ala falyuballighi shahid minkum alghaib. Matla ya khutba ya Mtume ilianza hivi: hakika damu zenu na mali zenu na heshima zenu kwenu nyinyi ni haramu. Kuchukua mali ya Muislamu mwenzako, kuchukua heshima, kuvunja heshima ya Muislamu mwenzako, lakini pia inna dimaakum wa amwala, damu, kumwaga damu ya Muislamu mwenzako ni haramu. Ikiwa kama unajua dini, unajua mipaka ya dini na unajua vyenye kuheshimiwa kwenye dini, miongoni mwavyo ni kuiheshimu hii siku ya leo, siku ya An-Nahar. Allah ameiapia walfajiri walayalin ashri washafi'i walwatri, ameapia hizi siku kwa utukufu wake. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipotengeneza isma, hifadhi ya damu ya mtu, hifadhi ya mali ya mtu, hifadhi ya heshima ya mtu, alifananisha Hifadhi hiyo iheshimiwe kama mnavyoheshimu siku ya Nahar leo, lakini kama mnavyoheshimu mwezi huu wa Muharram. Huu ni katika miezi mitukufu ambayo Allah anasema fala tadhlimu fihinna anfusakum, msizidhulumu nafsi zenu ndani yake. Pamoja na kwamba dhulma nafsi ni haramu kwenye miezi mingine, lakini kudhulumu nafsi kwenye miezi hii ni haramu maradufu. Kama mnavyoheshimu mipaka ya Allah kwenye miezi hii, lakini kama vile mnavyoheshimu mji wenu huu wa Maka, heshimuni damu zenu, heshimuni heshima zenu, heshimuni mali zenu. Ala, akaendelea kusema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam akisema, zindukeni, kullu shay'in min amri aljahiliya tahta qadamayya mawdhu'a, jambo lolote miongoni mwa mambo ya jahiliya, na kwa lugha fupi mambo ya jahiliya ni kufanya mambo nje ya mipaka ya kisheria, nje ya maamrisho ya Allah na mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hilo litakuwa ni katika mambo ya jahiliya. Mambo yote ya jahiliya maudhua tahta qadamayya hataini. Hiyo ni katika miaka 1400 iliyopita. Mtume anasema mambo yote ya kijahilia nimekwisha kuyakanyaga kwenye makanyagio yangu haya mawili leo. Waislamu msifanye mambo ya kijahili. Maal asafi shadid, nenda kaangalie kwenye ndoa za Waislamu. Ina maana ndani ya miaka 1400 hii Waislamu bado hawajaelewa haya maneno ya Mtume, hajaeleweka. Kullu shay'in min amri aljahiliya mawdu'a tahta qadamayya hatayn, mambo yote ya kijahili. Yani Waislamu mnatembea kwenye nuru ya mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hamfanyi ila kwa matakwa ya Mtume, amwachi ila kila alichokataza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nenda katika munasabati za kidini za Waislamu leo. Hata Abu Darda siku moja kaenda msikitini Shamu, akaiangalia ile swala, akatoka kwenye msikiti, ametoka kwenye swala, ametoka akaghadhibika. Anaulizwa, umechukizwa na nini? Akasema, sikuona swala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa wao chochote isipokuwa na swali jamaa. Hizo ni zama za masahaba. Hali ikoje leo? Mtume ameshaweka chini ya makanyagio yake mambo ya kijahilia. Kwa nini tunafanyana mambo ya kijahili? Akaendelea kusema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa dima'ul jahiliyati mawdu'a, kama mlikuwa mnadaiana damu kwa misingi ya kijahilia, zile damu kuanzia sasa mimi nimebatilisha. Asitokee mtu mmoja akasema fulani alinulia mtu fulani, kuanzia leo nafuta hiyo kitu. Wa awwalu damin adau min dimaina, na kuonyesha utekelezaji, naanza mimi mwenyewe. Damu ya kwanza ambayo naiondosha kwamba hakuna tena kisasi katika damu ambazo sisi Bani Quraishi tulikuwa tunadai ni damu Ibn Rabia ibn al-Harith. Kana mustardhi'an fi Bani Sa'di faqatalathu Hudhailu. Hii damu ilikuwa sisi Makureishi tunaidai kwa kabila la Hudhail ya mtoto wa Rabia anaitwa Amir ibn Rabia ibn al-Harith. Damu hii kuanzia sasa hatudai tena, kwa sababu misingi yake ilikuwa ni misingi ya kijahilia. Anakuja mtu kavamia nyumbani kwako kwa kisasi ambacho kinatokea na sintofahamu baina yenu, si labda kwenye biashara au kwenye jambo gani. Anakuja nyumbani kwako kavamia, kama ni yeye au kwa kualikia watu, amekuja anakuambia kwamba toa shahada na kuua. Hivi mtu akishatoa shahada anauawa? Shahada ni kinga ya kumwaga damu ya Muislamu. Umirtu an uqatila nasa hata yaqulu la ilaha illa Allah. Eti anakwambia hapa nakuua, sitaki hela, sitaki nini, toa shahada na kuua. Akishatoa shahada ni haramu kumuua. Mbona mnaleta mambo ya kijahilia? Huu ni mfano katika mifano mingi ambayo watu wanafanya vitu vya ajabu kwenye kumwaga damu za watu. Leo hii kumwaga hivi damu za watu kumepewa sura ya dini. Eti mtu anakwenda kuvamia msikitini katika swala ya jamaa na watu wanaswali, kavaa mabomu anakwenda kujilipua. Ukimuuliza anasema kwamba nyinyi ni makafiri, hamtaki kuhukumiana na dini ya Allah na waueni. Sasa unaenda kwa watu msikitini hawa mitaani. Haya ndo mambo ya jahilia ambayo alikataza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anasema tumeanza kuacha damu ya Ibn Rabia Ibn al-Harith, kuanzia sasa tumefuta, kwa sababu misingi yake ni mambo ya kijahilia. Lakini akaendelea kusema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wa riba aljahiliya mawdu'un, hata riba zote ambazo zilitengenezwa kwa misingi ya kijahili na riba hizo kwa ujumla wake wote, hata kwenye Uislamu zimefutwa.
Wa awwalu riban adahu min ribana riba Abbas ibn Abdul Muttalib, riba ya kwanza ambayo naivunja ni riba ya kwetu kutoka kwa ami yangu Abbas ibn Abdul Muttalib. Alikuwa na riba na mtu fulani. Kuanzia sasa, wewe bwana fulani usilipe riba kwa huyu ami yangu, kwa sababu nimefuta riba zote. Ikhwani fil iman, lau kama tutaamua kuuliza mmoja mmoja hapa nani na nani ambaye ataamali miamala ya riba, labda atasalimika watoto wadogo wajaingia kwenye miamala. Lakini mkumbuke kwamba Mtume ameshavunja riba, na riba madhambi yake, mwenye kutaamali kiriba, mwenye dhambi ndogo ni sawasawa na mtu ambaye anamuingilia mama yake alania mbele za watu. Mtu mchache kwa dhambi kwenye riba ni sawasawa na mtu ambaye anamuingilia mama yake kaman ata ummahu alania, kama mtu ambaye anamuingilia mama yake mzazi mbele za watu. Hiyo ndo mtu mchache kwenye dhambi katika riba. Kwa nini sisi ambao tunajua riba haifai tuwe watumwa watu ambao wanalazimisha kutaamali kwa riba? Kwa nini tumekuwa wanyonge hivi kwenye dini yetu? Hivi wao wanapoleta miamala hii ya riba, wao wanakusudia kunufaisha mwanadamu? Ni wangapi wametaamali kwenye riba wamefilisika? Wangapi wamepoteza nyumba zao, wamepoteza magari yao, wamepoteza vitu vyao vya thamani kwa sababu ya miamala ya riba? Kama Allah ana mapenzi na wewe, Allah anakupenda mja wake, taamali na riba utafeli la mahala. Na ukiona taamali na riba na unafanikiwa, hiyo ni ishara kwamba wewe unakokwenda sio kuzuri. Hakuna mapenzi ya Allah juu yako, ndio maana kuacha. Idha raaita Allah yu'ti al-'abda min ad-dunya ma yuhibbu ala ma'asihi, ukiona Allah anampa mja katika dunia kila anachokipenda, hali ya kuwa mja huyu anaasi, fa'lamu annama huwa istidraj, fahamu huko ni kushushwa daraja, kuporomoshwa. Ikhwani fil iman, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam akasema, fattaqullaha fil nisa, mcheni Allah kwa upande wa wanawake, fa innakum akhadtumuhunna bi amanatillah, nyinyi mmewachukua wanawake kwa amana ya Allah. Wastahalaltum furujahunna bikalimatillah, mmehalalishiwa tupu zao kwa neno la Allah. Unapofanya dhuluma yote kwa mwanamke, thamini kwamba neno la Allah ndio ambalo limetumika wewe kukaa na huyo mwanamke. Wanawake wanateseka sana kwenye maisha ya ndoa, wanaishi katika maisha ya utumwani, kana kwamba kuolewa ni mateso, na mpaka imefikia wakati sasa hivi wazazi wanawaambia mabinti zao, nenda kasome, sitaki habari ya kuolewa, kwa sababu wameonjwa. Kuna mzazi mmoja anatoa mfano, ni mtu wa dini sana, kaozesha binti yake wa kwanza kwa mtu wa dini, kaozesha binti wa pili kwa mtu wa dini. Yaliyomkuta akaamua binti yake wa tatu ampeleke gereza, na akamwambia sitaki habari ya kusikia kuolewa. Hajafanya haki, lakini kwa mateso kama haya, mwisho akili ya kibinadamu inasema basi. Ikhwani fil iman, wakati tunawatetea wakina mama, wakina mama msiwe chimbuko la mateso ya waume zenu kwenye maisha ya ndoa. Sasa hivi kuna watu wengi wanajiua na hawapatii kwenye hilo, wanakosea. Lakini ukiuliza kwa nini kajiua, utasikia mapenzi. Utamsikia mtu kaua, ukiulizwa kwa nini kaua, kaua kwa sababu ya hivyo mapenzi. Haya ni mateso ambayo yanatengenezwa na kina mama kwa upande wa kina baba, na kwa sababu kina baba wameumbwa kimabavu mabavu, mwisho wa siku anachukua sheria mkononi, sio halali wala haifai. Lakini angalia, imefikia wakati kana kwamba ni hukumu ya kijamii, kana kwamba ni hukumu ya kijamii, sio hukumu ya kidini, ni hukumu ya kijamii. Na mimi nikitanguliza maelezo tu mtajua nini kinachoendelea. Hivi sasa hivi watu wengi anapomfumania mke wake huwa anamfanya nini? Anamwalikia watu waende waka haramu haramu. Lakini imekuwa ni hukumu ya kijamii sasa hivi, akimfuma mke wake na mtu, basi yule mtu naye aonje machungu ya yale ambayo yeye huyu mume anapata. Haya yote yanatokana na tasarufati za kina mama. Hamtosheki na ume zenu, hamumuoni huyu mwenzenu Hajar alipoachwa pale aliridhika na kadari ya Allah. Haya maneno kwamba sijui mume hanitoshi, mume kadha, mume kadha, yanatoka wapi? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema inni tarikum fikum. Kabla yapo akasema wala hunna alaykum rizqa wala hunna alaykum alla yuti anna furshakum ahadan takrahunahu, wana wajibu wake zenu Wasiwaweke kwenye kitanda chenu mtu yoyote ambaye mnamchukia. Huu ni wajibu wa wake kuwafanyia waume. Msimpandishe kwenye kitanda, hiyo kitanda ni mbali. Msimfungulie mlango mwanamme ambaye mume wako hana taarifa. Lakini usiweke kwenye simu yako mawasiliano ya mwanamme ajnabi ambao mume wako hataki. Mtaua watu, mtatesa watu. Angalia ndoa ngapi zimekufa kwa sababu ya mawasiliano ya simu. Angalia namna gani masimu yalivyoleta balaa kwenye maisha ya ndoa. Kwa kile ambacho mume wako hataki, maneno haya Mtume sallallahu alaihi wasallam asema msiyafanye. Na akasema kwa upande wa wanaume, wala kuma alaihinna rizquhunna wala hum alaikum rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf, na wao pia wanawajibika kwenu, nyinyi mnawajibika kwao kuwalisha na kuwavesha kwa wema. Mwanamke akiamua kutumia mali yake kwa mume wake ni khiari yake, ama mume kutumia mali yake kwa mke wake ni wajibu, na kila mmoja kwa uwezo aliokuwa nao atakuwa ni masuuli mbele ya Allah tabaraka wa taala kwenye hili. Wa inni tarikum fikum ma in i'tasam bihi lan tadhillu, mimi nimewachieni nyinyi kwa kitu ambacho mkishikamana nacho hamtapotea. Kitabullah, nimekuachieni kitabu cha Allah katika riwaya sunnati Rasulillah. Akasema alayhi salatu wassalam, fa antum tusaluna anni famadha antum qailun, nyinyi mkienda mbele ya Allah mtakwenda kuulizwa kuhusiana na mimi. Je, mtajibu nini? Wakasema nashhadu annaka ballaghta wa addaita wa nasahta, tunashuhudilia Mtume, wewe umefikisha na amana umetekeleza, na tunashuhudilia kwamba umefikisha na amana umetekeleza, wa addaita. Akasema, akanyanyua kidole chake kuashiria mbinguni na kuashiria kwa watu mara tatu, akasema Allahumma fashhad, Allahumma fashhad, Allahumma fashhad, ewe Allah shuhudilia, Allah shuhudilia, Allah shuhudilia. Kazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ikawa imekwisha. Akarudi zake Madina, akakaa muda wa siku 83, miezi miwili kasoro kidogo, akaondoka birrafiqil a'la, akaenda zake kwa Mola wake, kwa sababu kazi aliyotuma ilikuwa imekamilika. Tulichoachiwa sisi ni dini ya Allah ikiwa kamili. Kwa nini tunashindwa kuitumikia dini ya Allah kwenye nafsi zetu na kuieneza kwa watu? Miongoni mwa wasail ambazo zinasaidia kueneza dini ya Allah ni uwepo wa nyumba za Allah. Kwa mfano kama hii nyumba ya Allah kama inakamilika, mjue kwa wakati mmoja itakuwa inapokea waumini 2700 kwa wakati mmoja. 2700 wote wanakaa. Ni msikiti mkubwa sana. Chukulia kwamba wewe ndio umejenga, kila swala watu 2700 wanapata thawabu zako. Nategemea kwa ukubwa huu wa msikiti hatutashawishika kufanya daurati mbalimbali, semina mbalimbali, durusu mbalimbali, lakini huu msikiti ukijengwa ghorofa ya kwanza utakuwa na mahad kuanzia ibtidai, mutawasita mpaka thanawi, watu wanasoma elimu ya dini, qala Allah qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Isitoshe ghorofa ya nne patakuwa na tahfidhul Quran. Hiyo ghorofa ya pili pia, ya ghorofa ya tatu, kwa maana ghorofa ya pili ni msikiti, ghorofa ya tatu pia itakuwa na maktaba kubwa, maktaba rejea kwa ajili ya watu kuja kusoma dini ya Uislamu. Humu mnazunguka shule kwa ajili ya watu kumjua Mola wao na kujua dunia yao. Tulitoa harambee hapa kwenye Eid al-Fitr. Niwapeni taarifa ya michango yenu. Tathmini tuliyoifanya imefikia michango mliochanga 51%. Tulikuwa tumepanga kwamba tupate mifuko ya simenti 251, lakini michango ambayo imetolewa mpaka sasa hivi ni mifuko 129. Deni ambayo limebakia ni mifuko 122. Kwa hiyo tupo nusu ya ahadi, 51%. Lakini kuna watu waliahidi wenyewe hapa, na maala asaf ile ahadi haukunipa mimi, ahadi ile ulimpa Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa ahadi hizi sasa hivi ni miezi mitatu tokea tumeahidiana, lakini wengi wa watu hawajatekeleza. Wale waliotekeleza jazahumullahu khaira, Allah wajalie kila la khairi. Kuna mtu mmoja aliahidi mifuko 100, ametoa 100,000 mpaka sasa hivi, ametoa milioni 1 mpaka sasa hivi, milioni 1 amebakisha kidogo. Hii ni katika istijaba nzuri kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake. Lakini kinyume na hivyo, ikhwani fil iman, haya mambo yatakuwa hayaendi. Leo nimekuja na jengine, pamoja na ukamilifu, tunataka watu waliotoa ahadi wakamilishe ahadi zao kwa ajili ya Allah, zitakuwa na masuhulia hizi amama Allah siku ya Kiyama. Lakini pamoja na hayo, tunatoa harambee mpya leo kwa sababu ya kifusi cha kufunika pale.
Matilio za kuweka zege, ikiwa ndani yake kokoto, mchanga na simenti na nondo. Haya na waombeni Waislamu kabla mjaanza kuondoka. Mmesikiliza hutuba vizuri, namna gani familia ya Nabiullah Ibrahimu alayhi salam ilikuwa chachu kwenye mambo haya. Familia nzima imekuwa ni mfano wa kuigwa. Sasa kama wadhi huu haukusaidii, maanake ni kwamba hujanufaika na hii kitu. Sasa ikhwani fil imani, tuwe na sisi familia zetu ni zenye kusimamia haya. Kwa watu wenye haraka haraka mnaanza kuondoka, naomba kabla mjaondoka tufanye harambee hapa hapa kwanza, harambee hapa hapa kwa kila kile ambacho mtu yupo nacho akiache hapa kwanza, alafu baada ya hapo nipe hizo karatasi. Kwenye kuhangaika kwa ajili ya kukamilisha nyumba hii ya Allah, tunatafuta njia mbalimbali na tunapewa ushauri mbalimbali. Kuna mmoja wa kina mama, Allah mjaze kila la kheri, juzi kanipigia simu akaniambia, shehe, huku maofisini kwetu huku watu wanakuja.